Hii ni furaha iliyoje! Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kumwabudu Mungu ni jambo jema mno. Haleluya. Fikiria, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mbuzi, wengine wanaabudu makaburini, wengine wanaabudu uchawi. Ila mimi na wewe tumepata neema ya kumwabudu Mungu aliyetuumba. Hili sio jambo dogo, lazima tumtukuze Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna watu hawali ng'ombe kwa sababu ni Mungu wao. Si unajua hilo? Ehe. Yaani akikuona unamchinja ng'ombe, anahisi kama umemchinja Mungu wake. Unaona sasa? Kwa hiyo changamoto. Lakini mimi na wewe tumepata kibali cha kumwabudu Mungu aliyetuumba. Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ile ya 9 na mstari wa 31. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, neno hili ni neno la uzima liletalo wokovu kwa watu wote. Litumie sasa kuleta amani, kuleta uponyaji, kuleta furaha ya Roho Mtakatifu ndani ya kila mmoja anaenda kulisikiliza, kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu. Amen. Kanisa likapata raha. Na kabla ya hapo kanisa lilipita kwenye mateso makali. Kabla ya hapo kuna mtu mmoja anaitwa Stefano. Stefano aliuawa. Kukatokea adha kubwa kanisani. Watu wakawa wanauawa, wanapigwa kwa mawe, wanakufa. Fadhaa ikawa ni kubwa kanisani. Akainuka mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli akawa ametafuta kibali kutoka kwenye mamlaka husika ili awakamate wote wanaosema Yesu ni Bwana, ili awaue wanaosema Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu, ili awaue wale wanaokiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maandiko yanasema akiwa amechukua kibali, akiwa amechukua nini?
Kibali.
Kibali. Akiwa amechukua kibali kwenye serikali iliyokuwa madarakani, akaondoka kwenda mji wa Dameski. Akiwa njiani anaelekea Dameski, na ile barua ilikuwa imegongwa muhuri. Zile barua zilikuwa zinatakiwa zipelekwe kwenye masinagogi yote, kila sehemu ambako wanaabudia, kwamba watu wote wanaosema Yesu ni Mwokozi wakamatwe. Akiwa njiani, maandiko yanasema akakutana na Yesu. Yesu akamkutana naye. Kitu cha kwanza akampiga upofu. Akampiga upofu. Akawa haoni. Alihisi kama kuna magamba yamenasa kwenye macho hivi, kwenye mboni. Kwa akawa anazunguka hivi. Hana mtu wa kumsaidia. Biblia inasema Yesu akamuita, Sauli, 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 mbona unaniudhi? Anamwambia ni vigumu kwako kupiga teke mchokoo. Anamwambia huyu nani Bwana? Anamwambia mimi ni Yesu, wewe unaniudhi. Maudhi yaliyokuwepo pale ni kwamba Yesu alikuwa ameshaokoa watu wake, wamefanya kuwa mali yake, alafu yeye anaenda kuwaua. Kwa Yesu alikaribishwa na kile kitendo. Watu wanasema Yesu ni mwingi wa rehema, Yesu ni mpole, Yesu ni mnyenyekevu wa moyo. Yesu ni mkali kuliko unavyofikiri.
Yes.
Alafu Yesu hapendi watu kuonewa.
Yes.
Amen.
Amen.
Huyo huyo Yesu anayeokoa ndiye aliyempiga upofu nani? Sauli. Unaweza ukapata picha Yesu ni mpole 100%. Yesu ni mkali 100%. Kwa Yesu ni mtu wa faida, hataki hasara. Yesu alipoangalia ufahamu wa Sauli, unasikia?
Yes.
Jinsi alivyo msomi, anavyojua Torati, anavyojua vitabu vya manabii, anavyojua historia, akaangalia akaona huyu sio wa kufa, huyu hataki kufa, huyu anatakiwa ageuzwe awe mhubiri.
Oh, yes. Amen.
Yesu akamwambia, sikiliza, wewe unapaswa kuhubiri Injili sasa, na kutuma uende kuhubiri habari hii hii ambayo ulikuwa unaipinga. Kwa Sauli, maandiko anasema akaenda akajifungia kwenye nyumba moja, akaanza kuomba, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Bwana akamtokea Anania, anamwambia Anania, nenda sehemu fulani, kuna mtu anaomba, nataka ukamwombee. Anaomba lakini amekuona wewe ndio unaenda kumsaidia kutoka kwenye ile shida ya upofu. Anania alikubali? Alikataa. Hata ungekuwa wewe. Wewe unajua kabisa ana kibali na saizi imegongwa na wakubwa, saizi imegongwa na muhuri umegongwa ili awaue wanaohubiri habari za Yesu. Halafu unaniambia nenda kamuombee. Ilikuwa ni lugha ngumu. Anania alikataa, akasema hapana, huyu mtu hivi ninavyoongea, si tunajua wahubiri tumepeana taarifa kwamba ana barua kutoka kwa viongozi kuja kuwakamata watu wanaokuamini wewe. Unaniambiaje kwamba nikamwombee? Anamwambia hapana, ni kweli alikuwa na barua hiyo, lakini tayari nimeshambadilisha. Wewe nenda kamuombee. Alipofika pale, afu Yesu ni mbabe kweli. Yeye ndiye aliyempiga upofu, hakumfungua yeye. Ili awe na nidhamu na adabu, akatuma Anania. Anania nenda kamuombe. Manake Yesu kikawaida alitakiwa aende yeye, si ndiye aliyempiga upofu?
Yes.
Alitakiwa aende yeye amwambie, nimekusikia maombi yako, nimekuja kuondoa huu upofu. Lakini hakwenda yeye. Badala yake alienda moja kwa moja kwa mhubiri aliye na ufahamu wa kumwombea mwenye mateso, mwenye vifungo, amfungue ili maisha yaendelee.
Yes. Yes.
Walipofika pale akaweka mikono, ila anaweka tu mikono, Sauli akahisi kuna magamba yanatoka kwenye macho. Magamba yale akatoka, akaanza kuona. Kuanzia hapo akaanza kuambatana na wapendwa. Wengine wakawa wanamkwepa. Unajua, asije akawa amekuja kutupeleleza, atujue tuko wangapi, ili akirudi aje atumalize. Kwa alipata wakati mgumu sana. Na Sauli aliteseka na mahubiri na huduma ya Sauli, au baadaye alipokuja kubadilika kuwa Paulo, alipita pagumu sana. Alikuwa na mwiba, alikuwa na maumivu makali. Sasa mengine mnajiunganishia, hata Paulo alikuwa na mwiba. Sasa unajua majanga aliyoyafanya, huenda alikuwa ni sehemu ya adhabu ya aliyoyafanya.
Yes.
Na unajiunganisha naye. Nani amenielewa kweli? Anasema nilitumiwa mjumbe ambaye ni mwiba, akawa ananichoma, nikamsihi Bwana mara ya kwanza, Bwana akaniambia. Mara ya pili Bwana akaniambia, neema yangu yatosha, uweza wangu utimilie katika udhaifu. Hivyo hivyo na udhaifu wako wewe hubiri tu, mimi niko pamoja na wewe. Lakini alitamani ule mwiba utoke. Sasa kwa nini ule mwiba aliwekewa? Yeye ndo anajua. Usiwatendee watu mabaya. Amen.
Amen.
Yaani unaweza ukaokolewa na Yesu ndio vizuri, lakini akakuwekea kamsumari kamoja ambako katakufanya kila ukikumbuka jinsi ulivyookoka na kale kamsumari kanakwambia songa songa, niko pamoja na wewe. Usiwatendee watu mabaya, hata kama una mamlaka hiyo, usiwatendee watu mabaya kwa namna yoyote ile.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu alimtumia sana, lakini ule mwiba hakuutoa. Hapa na theolojia wanasema alikuwa na shida ya macho. Yaani aliendelea kuwa na shida kale ka macho. Wakati anamsumbua na wakati kabisa. Ila yeye akiweka mkono kwa kipofu anaona. Ila yeye mwiba upo. Mwiba upo. Sisemi kwamba alikuwa na mapepo, sawa?
Yes.
Kuna mtu anakuwa anakaa mwiba ila hana mapepo. Ila miiba ya uonevu tunaingoa yote kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila mwiba wa uonevu. Amen. Na ule mwiba aliwekewa ili asijisifu zaidi. Maana Mungu alimtumia kupita kawaida. Sawa? Kwa hiyo akawekewa na kale kamsumari ili asije akajisifu. Kwa mimi huwa nikinyosha tu mkono hivi wanapona wenyewe. Ili kumuonyesha kwamba na wewe ni binadamu kama wengine. Kawekewa nini? Mwiba. Ili mpunguzie asije akapanda kawa na kiburi. Naye awa anaenda mbele za Mungu kama wanavyoenda wengine. Wanalia mbele za Mungu kama wanavyolia wengine. Analia, anaomba Mungu, niko hapa, nisaidie, niwezeshe, mimi siwezi. Maana anajua kuna mahali na yeye hajaweza. Sema haleluya.
Haleluya.
Sema kanisa likapata raha.
Kanisa likapata raha.
Sema tena.
Kanisa likapata raha.
Sema tena.
Kanisa likapata raha.
Kanisa likapata raha.
Yes.
Kwa sababu aliyekuwa analiharibu kanisa ameokoka.
Oh yes.
Kanisa la Mungu linatakiwa lipate raha.
Oh yes.
Mungu hakutuita ili tuteseke.
Oh yes.
Mungu hakutuita ili tuendelee kuwa na maumivu makali. Mungu hakutuita ili tuendelee kuwa na huzuni. Amen.
Amen.
Mtume Paulo alifanya kazi ya Mungu kubwa, akawazidi mpaka waliomtangulia. Amen.
Amen.
Alimtumikia Jehova kwa kiwango cha juu. Alikaa mbele za Mungu, alimuomba Mungu, alimtaka Mungu na nguvu zake. Anawekwa gerezani, anatoka gerezani. Kumbuka na yeye mwenyewe alikuwa anawatwika watu, alikuwa anaweka watu gerezani. Kwa na yeye alikuwa anawekwa gerezani. Ila kifungo chake yeye ni kifungo cha Injili, sio cha wizi. Amen.
Amen.
Yule alikuwa anawekwa tu sehemu kizuizini. Anaambiwa usitoke, kaa hapa hapa. Anajaribu. Anajaribu. Anawaandikia ujumbe, waraka anawaambia Wathesalonike, nilitamani kuja kwenu lakini shetani akatuzuia. Yule mjumbe wa Ibilisi aletaye huzuni na mfadhaiko, anayeondoa furaha na raha moyoni, huyo anatakiwa atoke.
Oh yes.
Anatakiwa afanyeje?
Atoke.
Anatakiwa atoke. Warumi sura ya 14, kwa hiyo tusome mstari wa 17. Anasema hivi: maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kanisa hili lipate raha linahitaji mambo makubwa matatu kwa mujibu wa andiko hili. Haleluya.
Amen.
Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni kuwa na haki, kuhesabiwa haki ndani ya ule ufalme. Amen.
Amen.
Jambo la pili, kuwa na amani ndani ya ule ufalme.
Jambo la tatu, kuwa na furaha ndani ya ule ufalme. Mambo mangapi? Tunapokuwa tumemwamini Yesu Kristo, maandiko yanasema tunahesabiwa haki. Si ndio hivyo? Tunahesabiwa haki. Na hii haki hatuhesabiwi kwa malipo, tunahesabiwa bure kupitia Yesu Kristo na kazi ya msalaba. Amen.
Amen.
Sasa anasema tunapokuwa tumehesabiwa haki, tunakutana na kitu kingine kinaitwa amani. Sema amani.
Amani.
Manake amani, amani ya moyo. Kanisa lilikosa raha kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Yes.
Kanisa linaweza likakosa amani kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Yes.
Sauli alikuwa ni kikwazo mle kanisani. Sauli alikuwa ni tatizo mle kanisani. Watu waliishi kwa hofu. Watu waliishi kwa hofu kubwa. Maandiko yanasema hata yale mauaji yaliyofanyika kwa Stefano, Sauli mwenyewe anakiri kwamba alikuwepo pale akizishikilia zile nguo. Mtumishi wa Mungu Stefano akapigwa kwa mawe. Maneno yaliyokuwa anawahubiria yaliwachoma mioyo yao, wakajua ili tumkomeshe ni kuua. Wakapiga kwa mawe, ubongo ukamwagika. Jamaa anapiga magoti, anasema Baba wasamehe kwa sababu haya wanaoyafanya hawajui. Kwa hiyo usichukulie, na alipigwa hadharani, sio kwa siri, sio kwamba alipelekwa porini. Alipigwa hadharani huku wapendwa wenzake wakiona, ili waogope warudi kwenye dini zao za zamani za Mafarisayo na Masadukayo. Unanielewa?
Yes.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Leo hii mimi naona, yani sasa hivi ukienda motoni umeamua. Kwa sababu kama serikali yenyewe inakulinda wakati unaabudu, wewe ni wale serikali ilikuwa imewaacha wauawe kama wauawe sawa sawa na mahitaji ya wauaji. Hapa kwa kuna ulinzi. Kanisa lilikuwa limeachwa, ilikuwa ni kitu cha kudharauliwa. Leo hii una haki ya kuabudu, hata kama ungesema unaabudu ng'ombe, bado serikali itakupa ulinzi wakati unamwabudu huyo ng'ombe, ili mtu mwingine asikuguse. Kwa eneo la kuabudu kwa hapa Tanzania, ndugu zangu, ukienda jehanamu umeenda wewe, huwezi kusingizia serikali kwa nizuia. Serikali imeacha watu waabudu wanachokitaka, kwa sababu serikali haina dini wala dhehebu. Sawa?
Yes.
Isipokuwa wananchi wake wao ndo wana nini? Wana dini zao na madhehebu yao. Na ndio maana viongozi wanapoapa wanaapa kwa Mungu anaye, yani wewe umeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, unaapa kwa Mungu wako ili ukiharibu Mungu wako akuhukumu.
Yes.
Nitatumikia hili na hili na hili. Mungu nisaidie. Umeshikia na Biblia, umeshikia na msahafu. Unaapa. Maana yake ukiharibu, mtu wa kwanza kukuhukumu awe ni Mungu wako. Halafu kisha sheria za nchi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukienda motoni umeamua wewe mwenyewe, kwa sababu serikali inakuruhusu uabudu. Uwe na haki ya kuabudu. Alimradi ibada zako zisivunje sheria za nini? Za nchi. Hey. Sasa unaingia hapa na fimbo, unasema leo nina upako wa kuwapiga viboko viwili viwili. Hapo lazima hiyo kwenye sheria hiyo haimo. Kanisa lilipata mateso ya hali ya juu. Watu waliumia, watu walipigwa fimbo, watu walipigwa kwa mawe, watu walikamatwa wakatupwa kwenye mashimo marefu makubwa ambamo ndani yake kulikuwa na wanyama wakali. Watu wakaliwa kwa sababu ya injili ya Yesu. Sasa hapa tunaona kanisa linapata raha.
Linapata amani, linapata furaha, linamshukuru Mungu, linamtukuza Mungu, linamcha Mungu. Maana sema kanisa likaongezeka katika kicho, watu wakaongezeka kiroho, watu wakaongezeka kiufahamu, watu wakamwabudu Mungu, watu wakamtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule aliyekuwa amewatesa hayupo. Haleluya. Kuna nguvu inayosababisha mateso kwenye maisha ya watu.
Oh yes.
Kuna nini? Unaiogopa kuitaja nini? Kuna nini?
Kuna nguvu.
Kuna nguvu inayosababisha mateso.
Yes.
Kuna nguvu inayosababisha amani isiwepo.
Oh yes.
Ukiona familia yako haina amani, rudi nyuma, chunguza. Kwa nini familia yangu haina amani? Je, ni mimi nimesababisha? Maana kuna amani nyingine inapotea kwa sababu wewe mwenyewe umesababisha. Hapo haupendi. Hapo hapo ndio penyewe sasa. Amani inakuwa haipo sio kwa sababu ya majini yako nyumbani kwako, ni kwa sababu yako wewe mwenyewe. Manake wewe mwenyewe unakuwa sababu ya amani kutokuwepo nyumbani, kwa sababu ya maneno unayoongea, kwa sababu ya matendo unayoyatenda. Ya unaamka asubuhi umenuna, unaulizwa swali, mimi sijui. Mimi sijui. Alafu bado unasema naenda kwenye maombi. Wapi? Wapi? Nani atakusikiliza? Nani atakusikiliza? Unajua Mungu mnamtwika vitu ambavyo havipo. Yaani wewe umemtukana mama usiku kucha, alafu asubuhi unasema naenda kanisani. Wapi sasa? Huyo Mungu. Mama umemfoka baba usiku kucha. Yaani wewe baba, mimi sikuelewi kabisa. Mimi sikuelewi kabisa. Mimi sikuelewi. Ni lawama kuanzia ile saa 3 ile watoto wameenda kulala. Naanza kama makande au mchembe. Mchocheaji naye anakuja, shetani anakuambia ongeza kelele. Piga kelele, piga kelele. Shetani anamwambia sasa wewe kwa sababu umechoka kelele, anza ngumi. Ndani panakuwa pa moto. Lakini tukifuatilia tunagundua chanzo cha ile furaha na amani ni wewe mwenyewe. Shetani anakuja baadaye. Kwa sababu shetani anaangalia mahali pa kuingilia. Sasa kama umefungua mlango, si ndio anakuja? Hivi kama mlango umebanwa kabisa, kila sehemu pamebanwa, madirisha yamefungwa, yamebanwa kabisa na vioo kila sehemu, nyoka akija pale nyumbani ataingia? Kwa sababu akijaribu kuingiza kichwa hivi anakutana na, akijaribu kupanda pale juu, akitaka kupita hivi ndani anapaona, lakini kuna nini? Kuna kioo. Akigusa hivi, anaondoka. Kwa sababu gani anaondoka? Kwa sababu milango imefungwa, madirisha yamefungwa, hakuna mahali ambapo anaweza akapenya akaingia. Sasa kama kanisa ni lazima uyajue haya mambo matatu: haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mambo mangapi? Kanisani haya mambo ni ya muhimu sana, na haya yameagizwa na Mungu kuwepo. Unasikia?
Amen.
Haki, tumemwamini Yesu, tumehesabiwa haki. Baada ya kuhesabiwa haki, kuna kitu kinafuata, kuwa na nini? Amani. Jambo la tatu, kuwa na furaha katika Roho Mtakatifu.
Yes.
Amani iletwe na Roho Mtakatifu. Furaha iletwe na Roho Mtakatifu.
Na matunda ya furaha hayajifichi. Mtu mwenye amani, mtu mwenye amani sana anajulikana.
Yes.
Na asiyekuwa na amani anajulikana. Kuna kuwa na mchaka mchaka, anakuwa na troti, hana amani. Ushaku nyingi hivi moyoni, hawezi kuwa na utulivu kwa sababu kuna mtu mmoja hajaondoka. Roho ya uuaji iliyokuwa ndani ya Sauli ilipomwachia, akakutana na Yesu, roho ya kuua ikaondoka, akafanyika kuwa mhubiri, si ndio? Maana yake kuna kitu lazima kiondoke kwanza, ndipo haya mambo matatu yaimarike ndani ya mtu. Mambo mangapi? Matatu. Sasa amani hamna, furaha hamna, haki hamna. Hata ukiwa unaomba wewe mwenyewe unakuwa una mashaka. Yaani unajua kabisa kwamba hapa sijui kama Mungu ananisikia. Kwa sababu hauna nini?
Amani.
Haki na amani. Na usipokuwa na amani, imani pia inayeyuka.
Amen.
Ukiwa huna nini?
Amani.
Amani. Ndio maana kwenye Waebrania anasema hiyo sura ya 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Yes.
Namba 2, utakatifu.
Yes.
Na utakatifu unapatikana pale Roho Mtakatifu atakapokuwa yuko ndani yako. Yeye ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Anapoingia ndani ya mtu anamfanya kuwa mtakatifu.
Oh yes.
Kama bado unaona kuna changamoto ndani ya moyo, nenda tena kwa Mungu, mwambie Mungu, naomba neema ya wokovu. Kila nikijitahidi nashindwa. Ukienda kwa maombi ya namna hiyo, Mungu anakusikiliza. Mungu anapenda maombi ya namna hiyo.
Oh yes.
Kwa sababu hapendi kuona hata mmoja anapotea. Mtu anaibua na kuibua, anaibua maneno. Wewe unayasikia, moyo unavunjika. Unasema Mungu wangu, nitatokaje hapa? Mungu wangu, nitapenyaje hapa? Wewe hujajiita. Haujajiweka kwenye kazi. Haujajiweka pale, kuna aliyekuweka. Aliyekuweka na nguvu na mamlaka kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Huna haja ya kuhofu. Tamani kuwa na furaha moyoni mwako. Tamani kuwa na raha nafsini mwako. Tamani kumfurahia Mungu. Huna haja ya kuogopa watu. Huna haja ya kuogopa miungu. Mungu uliyemwamini ana nguvu kama nini? Hakuna mfano. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama Jehova. Kanisa likapata raha. Ni kanisa lilipopata raha, watu wakaokoka wengi, watu wakafunguliwa wengi, watu wakamwabudu Mungu wengi, watu wakamcha Mungu, watu wakakaa katika uchaji, watu wakamfurahia Mungu. Yaani ukiinua tu mikono, haleluya, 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 amen, haleluya, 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 amen. Yaani ndani panakuwa pako vizuri. Pako vizuri yani. Yaani unaposema haleluya yenyewe inatoka ndani. Unasema usifiwe Mungu, utukuzwe Mungu, jina lako libarikiwe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ndiye uliyeniumba, wewe ndiye uliyeniamsha asubuhi, wewe ndiye uliyenipa amani, wewe ndiye uliyenipa furaha, wewe ndiye uliyenisaidia katikati ya magumu ninayopitia.